Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha alahibba, ndugu zangu Waislamu. Kwa kweli ni jukumu letu sote daima tuwe ni wenye kukumbushana kuhusu tukio hili na janga hili ambalo limeenea mashariki na magharibi mwa dunia hii yetu ya leo. Imekuwa jambo hili au janga hili ni mazungumzo ya dunia nzima. Kwa kweli mpaka sasa hivi imetia hofu kubwa, na la msingi hapa ni lipi ambalo tunafaa kulizingatia au wafaa Waislamu washikamane nalo zaidi? Ndugu zangu, sioni zaidi ya kuwa watu wote sasa hivi tunatakiwa turudi kwa Mwenyezi Mungu, an nauda ila Allah wa naljaa ilayhi subhanahu wa ta'ala. Na kwenye majanga yote pakukimbiliwa ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hakimbiwi, Mwenyezi Mungu hukimbiliwa. Fafirru ila Allah. Haupati kwenye Qur'ani kuwa Mwenyezi Mungu hukimbiwa, bali watu wakipata matatizo, wakipata shida, watakiwa wamkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Kuzungumza kwangu huku sijamaanisha kuhusu fatwa za mashekhe wetu tunaowaheshimu na jitihada zao walizofanya kwamba watu wabaki majumbani, hilo hatuwezi kulipinga, wala sizungumzii hapa masala ya watu wabaki misikitini au wasiende misikitini au wabaki nyumbani. Mimi ninachokizungumzia ni kwamba wale wote aidha wamekwenda misikitini au wako majumbani, jamani, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tufikirieni kwa nini jambo hili, kuna hikma gani ndani. Wakati mwingine inaweza kuwa Mwenyezi Mungu yotupenda na ataka turudi kwake, kaleta janga hili, kaleta virus hii ili watu wamkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa tumechafua ulimwengu kwa madhambi yetu mengi, madhambi ya kila aina. Ufisadi umeenea bara na bahari kutokana na vitendo vya wanadamu. Mwenyezi Mungu akaleta mwanajeshi wake mmoja huyu au wanajeshi wake wengi hawa, ili kusudi tuweze kutambua, tuweze kurudi, tuweze kutubia, tuweze kuomba msamaha. Na pia vile vile inawezekana kuwa Mwenyezi Mungu ana hasira na sisi na ataka kubadilisha watu wengine. Mungu akikasirikia waja wake huwaletea adhabu. Nani anayejua kwamba labda hii ni adhabu? Tukio la kufungwa misikiti, tukio la kufungwa Haramain, kufungwa Makka, Madina, bali tukio la kwamba sasa kwa tangazo kwamba kuanzia kesho misikiti yote ifungwe, hakuna watu kwenda misikitini. Huku ni kumaanisha kwamba Ijumaa hii hapatakuwa na swala ya Ijumaa, hapatakuwa na khutba. Kwa kweli tukio hili lazima liguse nyoyo za waumini. Tukio hili lazima watu wawe na mawazo mengine, watu wafikirie kuna nini. Je, haiwezekani kuwa Mwenyezi Mungu atufukuza? Haiwezekani kuwa Mwenyezi Mungu hataki tena kutuona? Haiwezekani kuwa Mwenyezi Mungu ana hasira na sisi mpaka katumia njia ya kuleta ugonjwa huu au maradhi haya au virusi hivi ili iwe kikubwa ambacho mkiogopa ni nyinyi kwa nyinyi kuwa karibu. Hivyo basi hata swala pia hamwezi kukutana kuswali pamoja. Kwa hivyo kila mmoja swali nyumbani, kama kusema sina haja ya kuwaona, sina haja ya swala zenu, sina haja ya ibada zenu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ana hasira na sisi. Je, hilo haliwezekani? Sasa ikiwa hilo lawezekana, ndugu zangu Waislamu, nyinyi mwaona ni lipi ambalo latakiwa lifanywe? Sawa tuswali majumbani au tuswali misikitini. Kubwa zaidi ndugu zangu Waislamu, an nalja ila Allah, turudini kwa Mwenyezi Mungu kwa istighfar, kwa tauba, kwa matendo yaliyokuwa mema, kwa dua. Mwenyezi Mungu atuondoshee janga hili, atuondoshee na atuepushe sote wanadamu na janga kama hili, na iwe ni ibra na mauidha, tuweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani asema hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu hawa umma wako wakati wewe Muhammad uko pamoja nao, na hatokuwa ni mwenye kuadhibu ikiwa wao watakuwa ni wenye kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Tukithirisheni kwenye majumba yetu Istighfar, watu muombe Mwenyezi Mungu msamaha ili Mwenyezi Mungu aondoshe janga kama hili, kwani hakuna mwenye kuweza kuliondosha hili janga isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote vile vile nataka kuwahimiza tuchukue zile asbab ambazo tutakiwa tuzichukue kama wanadamu. Sisi tusiwe kwenye kundi la wale waliotegemea asbab madian za kuosha mikono na kutotoka majumbani na kuvaa sijui gloves na kuweka sijui mask zile, tukamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tusio ni miongoni mwa wale watu wenye tawakul. Sisi tuna Mwenyezi Mungu, tumemtegemea Allah, basi ikawa hatujichungi. Mtu hujitokea ovyo ovyo, akaenda kitangamana na watu, akawa hafanyi lolote, haoshi mikono yake. Sisi tunataka tuwe ni watu wa kati na kati. Sisi ni umma wa tauhid, tumpokesha Allah, tumwabudu yeye, tuamini qadar, na vile wakati huo huo tufanya zile sababu ambazo ni zimewekwa ni kama kawanin basharia ama kanuni za kidunia, kwamba wawili wanapoingia kwenye bahari atakayeokoka ni anayejua kuogelea, sio kwa atakayeokoka ni Muislamu. Kwa hivyo lazima tuwe watu na kati na kati, hatuwi ni kama wale wenye kutegemea asma madi wakamsahau Allah. Na ikiwa ishara au ishara zote za sheria kwamba hii ni adhabu ya Allah, basi tunatakiwa zaidi turudi kwake Allah pamoja na kufanya hizi asbab. Ndugu zangu, kuosha mikono ni jambo muhimu sana, limesisitizwa sana, kwa sababu wanasema mikono yetu, yani hatujui twashika nini, na virusi hivi vinabaki masaa katika vyombo, katika chuma, katika milango, katika wapi. Kwa hivyo saa zote kuosha mikono ni jambo muhimu, lakini mimi nawaambia kabla ya hapo tuoshe nyoyo zetu. Waislamu hatupendani. Ndani ya msikiti mmoja Sheikh Twasali hatupendani. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani kitueleza kuhusu Mayahudi, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ndivyo tumekuwa sisi leo, kwani haiwezi kuwa hii adhabu mojawapo ni miongoni sababu zake ni miongoni mwa sababu zake ni nyoyo zetu kuwa zina maradhi. Hatupendani sisi kwa sisi, mahasidi baina yetu sisi kwa sisi, kila mtu furaha yake ni kuharibikiwa mwenzake. Kwa hivyo kuosha mikono ni jambo vizuri, jambo zuri sana na tulikubali, lakini kuoshwa nyoyo ni vizuri zaidi. Tusafisheni nyoyo zetu kutokana na maradhi ya nyoyo, ili tuwe ni watu wenye kupendana, watu wenye kutakiana kheri, ili tuweze kuokoka siku hiyo iliyokuwa nzito, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Maneno yangu ni haya machache kwa ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na Mwenyezi Mungu atukubalie maombi yetu, atulinde sisi na watoto wetu na watoto wa wenzetu na Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wanadamu wote. Mwenyezi Mungu awaepushie janga kama hili, irudi hali iwe hali ya kawaida, na Mwenyezi Mungu atuonyeshe njia ya haki sote tuweze kuifuata, na atuwezeshe Mwenyezi Mungu tuweze kurudi kwake na kumuomba msamaha, na tuweze kuishi katika hali ya kawaida mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapojalia. Usisahau kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayeweza kufunga, anayeweza kusoma Qur'ani, anayeweza kuamka usiku, kuleta adhkar. Yote haya ni katika mambo ambayo lazima tuhimizane, hasatan kwa wakati kama huu. Barakallahu fikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.